Wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika na leo ni siku nzuri kabisa ambapo mwezi wa Januari umeanza, watoto wakiwa wanaenda shule na mambo mengine yakiendelea, lakini tunafahamu hapa Tanzania ligi kuu NBC imeendelea na baada ya mechi kadhaa tumeshuhudia mnyama akipata kisago pale Mbeya na Mbeya City goli 1-0. Ila mi natamani kusikia maoni kutoka kwa mashabiki wanazungumziaje, na hususan klabu ya Simba kuna ujio wa Chama ambaye amerejea tena katika klabu hiyo. Moja kwa moja nikiongea na wadau ambao niko nao hapa, nikiwaona kwanza wameshika maziwa wakipata afya. So mnakaa tu mnakula alikasusu nini, watu wanapiga maziwa hapa wanatengeneza miili yao. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Sifeti Moseo.
Unapenda mpira?
Ndio.
Timu gani wewe?
Simba.
Naona rangi yako nyekundu.
Ndio hivyo.
Sawa, jana Simba ndo kama vile ilivyotokea. Mimi sitaki kuzungumza. Unazungumziaje? Kwa sababu pia Chama kaja pale. Kabla ya Chama kufika mlikuwa mnasema Chama Chama, jana tunajua hajacheza. Tumeona kocha ameweka mafuadi wote mbele pale. Mugalu, Kagere, John Bocco, Sako kaingia. Nani Morrison kacheza. Kibu Dennis alikuwepo, lakini mkashindwa kupata ushindi. Unaizungumziaje?
Hayo ni mambo ya mpira, inakuwaga tu inatokea hivyo. Kesho tumetukosa matokeo. Sasa tulipiga mwingi, tumempiga mwingi, tukakosa Tukakosa matokeo.
Mliupiga mwingi. Mkapata na penalty mkakosa.
Si ndio mambo ya mpira.
Msimu huu Simba mmepata penalty 5, watu wanasema mnabebwa.
Wapi? Si penalty yenyewe ya wazi imeonekana pale.
Penalty 5 umeshinda moja.
Mambo ya mpira. Sasa watu wanakosa wengi. Kwa hiyo kosa sio ajabu.
Vipi bado unaona ubingwa upo kwa Simba?
Tunachukua. Mbona msimu uliopita tumefungwa mechi tatu tukachukua. Sisi tunachukua tu.
Kwa
Hawa maboya hawa wametangulia tu.
naamini Yanga inaweza kawa kama msimu ule kwamba ikaongoza afu baadaye mkachukua ubingwa.
Hawa si wakifika katikati wanapoteana utoporo wale.
Tupolo.
Wakishafika katikati wanapoteana. Sisi tunakuja tunawapiga.
Au sio? Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Simba.
Walai. Naambia sisi tutulie tu matokeo. Si Chama ameshakuja mambo Lusaka. Mbona tutawapiga nyingi tu.
Woyo.
Lazima tuwapige.
Sawa, naona kuna blaza hapa anapiga makofi, unaye sijui mwana Msimbazi. Bro, mambo vipi kwanza?
Shwari ni aje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Abel Ndezako.
Ni mkazi wa wapi labda?
Mimi mkazi wa Mlukukumbo.
Mrukukumbo.
Yeah.
Okay. Timu yako jana ndo kama hivyo matokeo yalivyotokea. Unazungumziaje?
Yale ni matokeo. Unajua mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna draw, kuna kufungwa pia.
Lakini Simba chama kubwa.
Chama kubwa, yani kubwa sana.
Sasa mbona mmefungwa jana?
Jana ni bahati mbaya, wameangukia lile goli, wamefunga, wamepata.
Mna gap la alama 8. Mkiunga Kipolo bado hamjacheza na mkicheza mnaweza mna Kagere, Kipolo na Kagera Sugar. Kwa hiyo ina maana kama mkishinda Kagera Sugar inaweza kawa ni alama 5, lakini hadi sasa hivi alama 8. Unazungumziaje? Unampa ubingwa mtani wako Yanga?
Yaani blaza, Yanga hawezi kuchukua.
Kwa nini?
Yaani wale utopolo hawagusi. Yaani zile alama 5 wanazotuzidi zile zinarudi zile.
Yanga ameongeza mtu.
Wale wana draw mechi moja, afu tukikutana na sisi tunawapiga, tunawanyosha kwanza, tukishawanyosha ubingwa unaonekana huo hapo unakuja blaza.
Mimi nikushukuru sana.
Haina noma.
Bro, mbona unaongea sana?
Hawa hawana jipya hawa bwana. Hawa wanazingua hawa.
Kina nani?
Manara ndo alikuwa anawasaidia. Manara ya maya upande wa pili.
Sasa unauliza Manara anacheza namba ngapi?
Manara hachezi na Manara anahamasisha. Manara anahamasisha.
Manara na
Sasa hivi hawa hawana jipya.
Hawana jipya.
Hawa wameshapoteana.
Kivipi yani?
Hawa wameshapoteana. Na kombe la Mapinduzi lina gundu.
Vipi? Lina gundu.
Yanga mwaka jana alichukua, akaja kadraw mechi na mfululizo ametoka kuchukua hilo kombe. Wacheka wajana walipoteana watu wako 7. Simba haina kitu.
Sasa una uhakika, una uhakika.
Mugara aliingia akakosa penalty. Boka kampa mpira golikipa. Saka kaingia. Morrison alikuwa jana. Yaani yeye amefuga ndevu tu.
Na Chama alikuwa juu ya benchi.
Chama alikuwa kwenye benchi, alafu Chama kula ameshindwa. Sisi pale tuna mzee wa kuwajaza. Maka anatokea benchi.
Mayele. Lakini Makambo si mlimwamini kama Chama?
Mashini imekuja kutoka Mazembe.
Ushindi.
Yaani ni uhakika.
Ushawahi kumuona?
Ni uhakika. Yule vizuri Yanga hatubatishi.
Ushawahi kumuona lakini
Yanga hatubatishi. Nyie ni makorokoro. Nyie ni makorokoro. Wewe subira mtu utaongea.
unaitwa nani kwanza? Mara jamaa anaangalia John.
John. John mkazi wa Ngara.
Mkazi wa Ngara. Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Yanga.
Mimi mshabiki wa Yanga damu damu.
Damdam.
Kindakindaki.
Jana ulikuwa unaangalia mashabiki na wenzako.
Nilifurahi mno.
Ulifurahia, uliamka saa ngapi kwanza leo?
Ni hivi. Yaani jana hata ningelala njaa.
Furaha ilikuwa inamwagika tu. Nilikuwa nimeshiba.
Au sio bro?
Hao wenzetu hawa hawana mapema tena tunatangaza ubingwa kabla ya mechi 7.
Kwa nini mnachukua kombe Yanga msimu huu?
Mingapi mnatutangulia?
Mapema.
Hebu unamsikiza bro anapokuuliza.
Eh?
Huyu hawa wameshapoteana hawa.
Misimu minne tunachukua mchapo.
Hawa wameshapoteana kaka. Hawa wamezoea mwaka jana. Wasubiri raundi. Hamuna fair, hatuachi mtu.
Kwa mwachi mtu sasa hivi.
Hatuachi mtu na tena hamuna fair.
Hamna fair. Mimi nikushukuru sana.
Hamuna fair. Asante.
Kuna brother nyuma hapa namuona kama ametulia. Bro, mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Mbona umepoa poa bro, haujachangamka kivile?
Poa poa. Na
Matokeo ya jana yamekuangusha.
kidogo lakini sio sana.
Matumaini bado yapo ya kuchukua kombe.
Hakuna mtu akuchukua kombe bila Simba. Simba linachukua kombe.
Kwa hiyo mtachukua mara ya 5 mfululizo.
Sio mara 19.
Hapo alisema back to back mara ngapi huko?
Hakuna kutuingilia sisi, tunachukua lile kombe mara ya 5 mfululizo.
Kitu gani labda kinawapa nguvu au jeuri ya kusema mnachukua tena hilo kombe?
Sema kuna mifumo haijakaa sawa, lakini Chama amekuja nani, kuna Sako, kuna nani, wote wakishakaa fresh, yani ni hivi mtelezo yani.
Lakini wakati nyinyi mnajipanga, wenzenu Yanga wanazidi kushinda na mechi ijayo mnacheza na Mtibwa Sugar pale Morogoro.
Wale kila msimu wanatangulia.
Kila msimu wanatangulia.
Kila msimu wanatangulia.
Kwa hiyo unawaambia nini labda mashabiki wa Simba ambao kuna wale ambao wamekata tamaa labda na timu yao kwamba hamwezi kuchukua ubingwa?
Mashabiki wa Simba ambao wamekata tamaa watulie kwanza, watulie hapa, yani hapa mpira ndio unaanza.
Mna msemaji mpya sasa hivi Ahmed Ally. Wewe unadhani anatosha kushindana na Haji Manara Ahmed Ally?
Ah, yule Manara kwa yule jamaa hamna, Manara hawezi.
Manara mwezi Ahmed Ally.
Manara hajasoma yule, amesoma yule. Ah, yule kila kitu.
Wewe unasema ana cheti, ni namba.
Yani kila kitu anacho yule kila kitu anacho.
Mimi nikushukuru sana bro.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Simamia TV au ni mashabiki? Naona jamaa huyu ana moto sana huyu shabiki wa Yanga. Hivi unampenda mchezaji gani pale Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Mwamnyeto. Nampenda Mwamnyeto anavyocheza.
Bakari Nondo.
Bakari Nondo, sawa.
Kopa.
Nampenda na Mayele mzee wa kuwajaza. Na kingine hawa wenzetu hawa watani hawa mikia hawa.
Mikia.
Hawa Makorokoro FC, wazee wa kupika, wazee wa Sunderland wajipange.
Wajipange.
Msimu hamuna fair.
Au sio?
Hamuna fair.
Poa, mtazamaji wa Simamia TV, nadhani ndo tunamaliza hivyo. Mashabiki wa Simba na wa Yanga wametoa dukuduku lao, lakini tunafahamu wiki hapa hii Mtibwa Sugar anaikaribisha Simba pale Morogoro. Simba anaweza akatoka ama kichapo tena kitaendelea. Mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV.
Hachomoki.